Leo kwenye Spotlight ndani ya exclusive interview ambayo inakuja kwako kila siku, yaani kwenye kila kipengele changu katika kila show yangu Jumatatu mpaka Ijumaa, jamani, kuna kipengele cha exclusive interview ambao unaweza ukamsikiliza hero wako, mtu unayempenda, lakini pia mtu ambaye yuko kwenye Spotlight. Na leo tuko na Siwa ambaye ni dada wa Dulla Makabila. Tumepiga naye story mbili tatu. Huyu hapa anakuja kwako ndani ya Spotlight. Enjoy.
Waislamu, wa Kristiani, mimi unipende usinipende utanitaja tu. Kwa sababu baada ya dua mwishoni lazima useme amina. Kwa hiyo unipende usinipende utanitamka jina langu. So na Siwa ndo jina langu la kazi kwenye tamthilia ambayo nimefanya vizuri na mpaka sasa hivi naendelea kufanya vizuri. Namshukuru Mungu, Watanzania wamenipokea pale kama Siwa ambaye sengine kinacharuka kidogo.
Sasa umeze dawa zako.
Yani kuna muda mawenge yani.
Hivi Siwa kwenye Kombolela ni ana tofauti gani na huyu Amina Vikoba kwenye maisha halisi labda?
Tofauti kubwa sana. Jamani, kwa sisi nimechanganyikiwa. Kule ni mtu ambaye sina adabu, kule ni mwana, yani nawakilisha watu ambao wanafanya hivyo vitu. Sio kama mimi ndo niko hivyo.
Nyie leo hamjalala hapa eh?
Sumaya alikuwa anaumwa usiku kucha, degedege lilimpanda, ndo tunatoka sasa hivi hospitalini. Vipi
Wewe unajielezea nini? Unajielezea kwa wanga? Yaani wanga anataka wajue walipoishia wapi ili waendeleze uchawi wao. Wali unaje unamweleza ile wewe utakuja kujua lini kama huyu sio Bikikala na hata kuja kwa Bikikala. Hem, peleka mtoto ndani maana wachawi wengine wakiangalia majicho yao tu. Jicho tu lile. Zile drip zote za hospitali zinazimika.
Mwanga mama yako mshenzi mkubwa wewe. Koma kunipandikizia maneno mimi. Hapa hujanileta wewe mama. Nimeitwa na Kikala. Upo?
Ha? We! Shika adabu yako, usimfananishe mama yangu na mtu wa kijinga.
Usinikatishe mama, sijamaliza.
Maliza.
Sasa nisikize nikwambie, hapa siondoki ngo, labda nitwe mzee Kikala. Wewe kifufu nkunya nini?
He? Mbona wazimanga mama mzazi? Tena mama yangu msaja, usimtaje mama yangu mtu wa kijinga. Shika adabu yako. Usijifananishe wewe mama yangu na mama yangu mzazi. Usimtaje, muache apumzike.
mama?
Usinitafute mama.
Mama, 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 achana naye.
Usinitafute mama, nitakubutua. Hey.
Unajibizana naye nini asubuhi yote? Kwani mamangu hujachoka wewe?
Ukishavaa husika utaonekana hivyo. Hata mtu akiigiza kama mwanga, ikitokea watu wakimuona kama mwanga kweli, maana amevaa husika mzuri na amefanya vizuri. Kwa hiyo ukifanya vizuri sana unaonekana kama ndio maisha yako. Sababu mimi kutana na watu wanacheka, mwingine kutana na mtu anaogopa, ananiogopa. Tukutana kwenye foleni za benki, wapi mtu anakupisha, bwana usije ukatuchamba bwana, hebu chukua hela uondoke. Kwa hiyo ile anaona kama ndio nilivyo kwa sababu ya kuvaa husika. Kwa hiyo ni kuvaa husika tu kwenye kazi yako. Ukivaa husika vizuri utaonekana ndio wewe, kumbe sio wewe.
Sawa, tumeweza kuona Kombolela mnafanya vizuri sana na familia ya Mzee Kikala. Ni familia ambayo yenye mambo mengi sana sana. Hivi labda mtu akiuliza yale maisha ambayo mnaishi kwenye ya Kombolela, series za Kombolela, kuna baadhi ambayo labda yashawahi kuhusiana kwenye maisha yako ya halisi haya au kwenye familia yako ulipotokea, ambapo unaona da lile tukio lile hata kwenye maisha yangu ya kawaida nishawahi kulipitia?
Sikumbuki tukio gani. Matukio sababu mle yako mengi, lakini maisha ya Kombolela ni maisha yetu sisi. Yaani kama hajanikuta mimi alimkuta jirani yangu, shangazi yangu na mtu mwingine wa karibu. Na ukiangalia Kombolela usipojiona wewe utamuona ndugu yako, utamuona jirani yako. Kwa hiyo vitu vingi yaani Kombolela ni mkusanyiko wa Uswahili wote, mambo yote, hamasa zote. Kwa hiyo yapo vitu ambavyo vinafanyika, kwa mfano maisha ya kuishi na binti yako, maisha hivyo, lakini kwamba kuishi naye nyumbani sijawahi kutokea.
Yaani hujawahi kuishi nyumbani kwenu kabisa na watoto wako, labda mtoto wako wa kike?
Nyumbani na watoto, mimi katika maisha yangu sijawahi kupata mimba nje ya ndoa. Unaweza kuamini?
Tunaona kama ndoa nyingi hivi.
Sijawahi kupata mimba nje ya ndoa ndio. Kwa mimi na watoto wangu, na mtoto wangu wa kwanza nimezaa, niliolewa, nikazaa mtoto. Watoto wangu hao ambao ni wanne nao pia niliolewa nikazaa watoto wanne ya. Kwa hiyo hata sasa hivi nikitokea nimezaa sasa hivi nazaa ndani ya ndoa watoto wengine. Kwa hiyo namshukuru Allah sijawahi kupata mimba nyumbani. Yaani kwamba nataka chumvi, najisikia kula embe na chumvi eti namwambia baba kwa mimba ya mwanaume mwingine. Yaani niliona ni matusi makubwa sana na hicho kitu toka niko msichana, yani tokea nimevunja ungo. Nilisema kwamba sitokuja kupata mimba nyumbani. Na namshukuru Mungu ilinikuta hiyo kweli. Mimi nikirudi nyumbani ni kwamba naenda kujisikilizia kujifungua, lakini ni mke wa mtu, mke wa fulani. Kwa hiyo mume wangu ananipeleka pale najisikilizia kujifungua, nikimaliza kujifungua narudi nyumbani kwangu.
Hivi mwanamke ambaye ana mtoto wake mkubwa na bado yupo kwenye familia yao kama vile tunavyokuona sio kwenye Kombolela, upo kwa Mzee Kikala na mtoto wako wa kike mkubwa kabisa.
Mwanamke kama yule wewe sio unaweza kumtafsiri vipi? Unakuwa unamtafsiri vipi ambaye mwanamke tayari ana mtoto mkubwa lakini bado mpaka leo anaishi kwao?
Ni wanawake ambao wana karata. Unajua sisi sio wanawake tu, binadamu wote ana karata zake. Sasa wewe unavyozichanga. Naongea na binti yangu, mimi na binti mkubwa sana ambaye amemaliza form 4 juzi. Naambia mtoto wangu umemaliza form 4, twende form 5 na 6, ananiambia hataki. Haya basi twende chuo, sawa, analukaluka. Kwa hiyo naambia mwanangu hapa ulipo sasa hivi ndio unachanga karata zako. Kwa hiyo sasa hapa ndo ujue kama unachanga ukilamba darasa umekwisha. Na naongea naye tu kawaida. Mimi sina mambo kuongea umetoa jicho kama dungu. Kama naongea naye kama tunaongea tu stories za kawaida, lakini ndio stories za maisha namwambia hivyo. Na asiponisikiza ndo atakuja kumkuta. Kwa hiyo ni vitu ambavyo karata zao walizochanga. Natakiwa uchange karata zako vizuri kabisa. Ukizichanga vizuri hazitokudhalilisha. Ikitokea umechanga vibaya ndo hayo matukio yake yanakuwa. Lakini si kwamba wanapenda, ila wanajikuta tu imeshatokea na umeshazaa nyumbani. Lakini pia unaweza, yani kwamba wewe ni msichana mdogo unaweza kusema mimi kwa sasa hivi umri wangu huu sitaki kuzaa nyumbani, na ukafanikiwa, kwa sababu ni maamuzi yako. Na ukijilegeza unazaa nyumbani kwa sababu ni maamuzi yako wewe mwenyewe. Maisha yako msimamizi wa kwanza ni wewe mwenyewe, kwa sababu maisha yako ni ya kwako. Alafu maisha hayana, unajua siku kabla tukiwa tuna shoot, kabla hatuja shoot kuna ile inaitwa unafanya rehearsal, kwamba hebu si mwambie Mwadawa hiki na hiki na hiki, na kwa achukui kamera, lazima kamera pale. Baadaye baada ya rehearsal ndo anawasha kamera. Kwa hiyo maisha hayana rehearsal. Yaani kwamba maisha ukiishi ndio umeishi hivyo. Kwamba ulizaa ndio umezaa, uliolewa ndio uliolewa, ukaachika ndio uliachika, umeolewa tena. Yaani hayo ndio maisha yanaenda, ukiwasha ndio umewasha, ikiwaka limewaka. Haina kwamba ile ilikuwa rehearsal, hebu zimeni kwanza tuanze tena upya.
Sio tunaona sasa hivi Tukae ametoka gerezana, mpo naye nyumbani na ni mtu bado pia ana kazi na tunaona sasa hivi tayari urithi ushapelekwa kwa dada yenu kule tajiri yule. Hivi ni kitu gani ambacho kinakukera tangia Tukae ametoka jela?
Kwa upande wake yeye Tukae au kwa upande maisha pale kwa ujumla?
Maisha ya ujumla nyumbani pale na yeye mwenyewe pia kwa upande wake.
Yaani mimi kwanza linanikera kwanza lile mama pale, binti Msumi, yani kwa upande wa Kombolela mimi binti Msumi ananikera sana. Kama hivyo juzi katukata nywele zetu, mimi kanikata rasta zangu. Umeona mimi nimeweza kufuga rasta toka na maliza darasa 7. Nafuga rasta niko Kigoli. Leo binti Msumi kazikata kirahisi kabisa kwa uchawi wake tu. Yaani ni kitendo ambacho kimenikwaza sana, ndugu zangu kawakata kwenye kwapa. Yaani yule bibi
Hivi ukikatwa nywele usiku inakuwa gani? Tatizo nini ile? Yaani inakuwa unaweza kupata majanga gani labda?
wanazitumia wenyewe kwenye mambo yao, wanajua wenyewe siri zao wachawi, lakini wanazichukua wanazitumia.
Usha kukatwa nywele kwenye maisha yako halisi?
Nimewahi, haikuwa nyingi kama zile, kama binti Msumi alikata, nilikuwa tu kidogo papa, nikakuta nikaamka asubuhi nikajikuta na pala. Kawaida hiyo kwa tu Magomeni kwa tunakaa, mbona vitu kawaida hiyo.
Yaani kwamba ukinyolewa usiku ukuta nywele hamna, ujue ni mchawi.
Chai kabeba hizo. Ushachukua hivyo na kazi nazo.
Lakini asilimia kubwa kwenye majanga huku hayaonekanagi mara nyingi, au unakutana nao hujui kama ndo vile kachukua.
Unanyolewa mbona? Wananyoa sana chawi, lakini hawachukui nyingi, wanakata tu hivyo wananyoa wanaondoka nazo. Sasa binti Msumi kakomesha, yani binti Msumi uchawi wake digitali. Kabeba minywele hasa. Sasa sijui alikuwa labda alikuwa na kikao sikio na wenzie huko wanagawana zile nywele. Hapo ndo hatujajua.
Sawa, lakini naona kama hamjapenda the way dada yenu kupewa urithi.
Hatujapenda sababu sisi wote watoto wa baba.
Lakini yule inaonekana kama kidogo ana moyo, kwa hiyo hata kama akipewa zile mali hana tamaa, anaweza kazicontrol vizuri. Hiyo tofauti hamjaona, labda mmeona kama mmetengwa hivi.
Tumetengwa kwa sababu sisi watoto wa baba, wewe gawa sawa tu.
Unahisi kwa nini mzee Kikala kaamua maamuzi?
Watoto uliowazaa hawawezi wote kuwa sawa. Ehe, kwa hiyo wewe mwenyewe ndo unaanza kuwatenga. Kwanza hapo ndo katengeneza chuki kabisa, ndo tunamchukia uchiku hatari. Yaani inabidi wewe mali kama watoto zako mwazaa gawa wote sawa, watajua wenyewe. Kwa watoto watakopo sawa. Mimi siwezi kuwa sawa, yaani siwezi kuwa sawa na Mwadawa na Chiku, na kila mtu ana ladha yake. Kwa hiyo yeye hawezi kugawanya kwamba huyu nimpe huyu nisimpe, kwa nini? Alafu wazazi kama wako wengi mimi sijawapenda. Yaani mzee Kala kawakilisha wazazi. Hiyo tabia mbaya. Watoto wako gawanya wote, wenyewe watajua wenyewe huko. Kwani wewe unataka kuzaa, unataka watoto wawe sawa, haiwezekani. Yaani mimi natoa nimezaa sasa, natoa 5 mimi. Wote hawawezi kuwa sawa. Na watoto zangu wote nawajua tabia zao. Yaani kuna mwanangu mmoja wa kiume, yaani akikaa kwanza ungemkuta hapo usingejua kama ni mtoto wangu. Yeye akikaa kwenye kiti amekaa. Yaani mpaka unyanyuka kula umwambie. Lakini kama hujamwambia, yaani kama mgeni hata hapa ndo kwao. Ndio jinsi alivyo anaitwa John. Yeye weka kwa mfano umwambia angalia watoto. Imetokea na zake TV. Watoto hapo si wanapigana. Yeye anachoambia watoto sogeni hivi kidogo, yani wasimzibe pale kwenye TV ili aendelee kutizama wao waendelee kupigana. Ukimuuliza John, mbona watoto wanapigana, mimi nimekuachia wewe? Baba, mama, mimi sishughuliki na mambo ya watu. Yaani anaona kama yale mambo sio yake. Na wakati wewe ndio mwacha maagizo watoto. Kwa hiyo ndivyo alivyo, lakini John usimfanyisha na Jackson.
Jackson bakola mtu hapa tusingefanya kipindi saizi, angeruka ruka kote, mipanzia imetolewa, yani ndivyo alivyo. Kwa hiyo mimi nawajua wanangu wote kwamba huyu tabia sasa yeye nataka, lakini kila mtu ana haki ya kulisi kwangu. Mimi nilivyovitafuta watoto zangu wote wana haki. Sasa kwa sababu Jackson mtundu, John mtulivu, nimpe John huyu nimwache hapo, mzee Kikala yani amekosea. Hata kama sisi ndio wakorofi, sisi Tanzania nzima ni watu ambao wakorofi tunajulikana, lakini hapana, ametukosea baba.
Sawa, dada Siwa, tukitoka kwenye mambo ya Kombolela, nilikuwa nataka nikurudishe huku kwenye maisha yako halisi kidogo. Tunaona sasa hivi upo kwenye ndoa na ulivyoingia kwenye ndoa watu wamekuja na mambo mengi, bwana Siwa kila siku anaolewa, oh ndoa sijui na vitu kama hivyo. Lakini moja kubwa ambalo watu wakawa wanajiuliza, wanasema kwamba Siwa sasa hivi kaolewa na mume wake ambaye ni mdogo kuliko yeye mwenyewe Siwa. Nikasema hapana, nikutana na Siwa mwenyewe nitamuuliza hili jambo likoje, labda mume wako ni mkubwa kuliko au ni mdogo kuliko?
Mume wangu mkubwa amenizidi mimi miaka mitatu.
Kuzidi miaka mitatu.
Mitatu.
Unahisi kwa nini anaonekana yeye mdogo kuliko wewe?
Kwa sababu mwili wake ulivyo ni mtu wa mazoezi. Mimi sasa nimeanza mazoezi. Hivyo uone mwili wangu, uje kunioje.
Ndoa mpya hiyo.
Mimi kanianzisha mazoezi. No. Amenianzisha mazoezi yule mwanaume. Asubuhi tukiamka kabla hatujakunywa chai tunaanza mazoezi. Ehe, anapisha tizi pale, yani mazoezi yote anayajua mpaka anakimbia saa nyingine ndani. Naambia wanangu fanyeni kama mnaniita nje ili nikimbie mazoezi. Na nikitoka pale kweli natoka jasho na naona kweli tofauti kubwa, sababu mara nilikuwa mgongo nini. Sasa hivi najiona niko fit. Safari hapa na pale kwamba bwana paki gari hapo tutembee tuzunguke. Tunatembea kwa mguu. Yaani ni mtu ambaye yuko kimazoezi zaidi. Kwa hiyo kutokana na ule mazoezi yake na maana anaonekana kama mdogo. Lakini mwanaume wangu mimi ni mkubwa na mimi katika maisha yangu sija kutembea na mwanaume mdogo. Yaani kwamba ni mzidi humu. Tukaanza tukachat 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 tukachat. Tukianza kutumiana tu vile vyeti au sijui nani vitambulisho, nikiona tu pale umri nimekuzidi, yani nanyong'onyea.
Kwa nini mbona sasa hivi tunaona wanawake wakubwa hata mastaa ambao tunaona wapenzi wao hata wanaume waliozaa nao ni wadogo kuliko wao?
Mimi mshamba mwenzangu, mimi mwenzangu jambo hilo siliwezi. Kiukweli kabisa siwezi.
Hauoni wakina Aunty Ezekiel wenzako?
Naona kama aibu, sijui naona kama nimemparazi mtoto mdogo, yani sinaonaje, yani sijui kila mtu na mambo yake. Mimi kwa kifupi mimi yani yeye imenishinda. Sijui, lakini usiongee sana ukamaliza. Unajua binadamu bado tunaendelea kuishi. Mara kesho akikuta naweza nikampata mdogo nikamuelewa. Lakini kwa kifupi yani sifikiri hicho kitu, naona si unaonaje? Yani kwangu naiona. Kwa hiyo sijajua sasa labda huyo mtoto nitakayempata anishawishi vipi. Lakini sijui, lakini kwa sasa hivi niko na mume wangu na nashukuru amenizidi, kwa sababu naye pia ingeniwia vigumu kwa sababu nimempenda, afu angekuwa ndo mdogo, yani ingekuwa nisingeangalia umri kwa wapenzi na bado nampenda mume wangu. Kwa hiyo kwa kifupi namshukuru. Namshukuru Mungu kwa kuwa yeye kanizidi, na kuna baadhi ya vitu hata maarifa. Ana kichwa kizuri, ana maarifa mazuri, yani muelewa.
Nakumbuka wakati ndoa ya Dulla Makabila ilivunjika na Zaylissa, wewe ni mtu mmoja ambaye ulikuwa unapambania sana ile ndoa kama iendelee hivi. Nakumbuka sana. Which watu wakaja kuunganisha doti the way Dulla alivyokuwa analalamika bado mimi nampenda Zaylissa, akaonekana kama ameibiwa. Alafu Mungu si Asumani bwana. Tumeona yaliyotokea kwa Haji Manara na Zaylissa. Japokuwa sidhani kama watu walikuwa wameomba, lakini watu wakaja, wakina Dulla bwana wamepambana bwana.
Hatujapambana, ndoa ile imekufa yenyewe, haijaguswa, haijafanya nini. Ila mimi ni mtu mzima unajua. Mimi Dulla nikizungumza nimemlea kweli, ni mdogo, yani mdogo. Kwa hiyo mimi namjua kwamba huyu ni mdogo wangu na najua kwamba mwanamke anampenda. Na hata alipokuwa anatoa talaka nilimwambia zaidi ya mara 6. Dulla, mwanamke unampenda, afu unamwacha. Unamwacha kwa ajili ya hasira. Unajua ukiwa na hasira mdogo wangu usifanye chochote. Yaani ukijiona una hasira bora utulie, jipe muda kidogo. Tulia kwanza, jipe muda, fikiria, afu ndo unafanya maamuzi. Usifanye maamuzi ukiwa na hasira utajutia. Yaani ukifanya maamuzi ukiwa unacheka, hayo ni maamuzi ya kweli kabisa, sababu ushafikiria, ushawaza na huna hasira, uko nomo, hayo kweli maamuzi. Kwa hiyo nimwambia Dulla, usifanye maamuzi una hasira. Huyu mwanamke bado unampenda. Na nilikuwa nikijua naambia tu jamani, bado nampenda, wale wanapendana, watu hawanielewi. Kwa hiyo kwa kifupi yule bado nampenda. Na Zai mwenyewe pia majanga aliyomkuta, unajua kila ndoa ina mitihani yake. Hujui amepitia nini huko. Na yule babu kula hajui nini kapitia, tujui, hatuelewi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kukaa kutangaza kwamba mimi sitaki tena mtu mwingine nini, huwezi jua aliyopitia. Anataka labda ajipe muda kidogo kufanya nini, kupumzika. Kila binadamu jinsi alivyo. Kwa mfano mimi nilivyoachika, nimejipa muda labda miezi 3 tu baada ya Eda, nikapata mtu mwingine nimerelax. Ila mwingine kwa mimi labda mambo niliyopitia asingetaka hicho kitu. Kwamba ngoja kwanza nijipe muda kidogo. Ehe, lakini nao muda pia nao kusubiri wewe. Kuna mtu unakutana naye ndio kipindi hicho sasa mmekutana na ndio mmependana, unakuwa unasema nisubiri, haya imetokea upendo umeisha. Si unanielewa? Kwa hiyo kila kitu kina wakati wake na Mungu ndo anapangaga zaidi.
Upo.
Lakini watu
Wale bado wanapendana vibaya mno.
Zaylissa na Dulla,
Bado wanapendana.
japokuwa tulikuwa tunaona kama kwa Dulla sana, lakini kumbe hata kwa Zaylissa ni pia huko hivyo.
Anampenda, ila mtu huwezi kuweka wazi sasa hivi kutokana na aliyoyapitia huko alikotoka. Kwa hiyo anajipa muda. Kwa hiyo na sisi tunampa muda, tunamsubiri. Akitulia tunaye.
Hivi ulipata nafasi labda ya kuongea na Zaylissa tangia alivyotoka kwenye hapa ndoa?
Ya nilichati naye WhatsApp nikampa pole basi. Yeye akanijibu asante dada. Bado yani mimi ninachompenda Zai ana heshima sana.
Yaani ulimtumia message na akakujibu. Yaani sasa hivi mnakuwa mnaitana bado mawifi au?
Mimi anataka dada toka yuko kwa Dulla. Anapenda kuniita Amina kwa sababu si kina Dulla, wadugu zangu wengine wote dada, kwa hiyo na yeye alizoea hiyo.
Watu wanasema kwamba ndoa ya Manara bwana, Manara unajua akatumia hela nyingi sana. Huenda labda kutokana na Zaylissa mdogo, labda Manara angepata mtu mzima mwenzake, ndoa isingevunjika, labda angemstili zaidi. Wewe unajua wewe ni mtu mzima mkubwa zaidi ya Zaylissa. Kwa hiyo hili jambo unaweza ukaongea kitu gani hapa? Labda ni Haji Manara labda alikosea kuingia na Zaylissa kwenye ndoa kwa sababu bado ni mdogo.
Sio kwamba alikosea au sio kwamba alipatia. Ni kwamba aliangalia upendo wake. Yeye aliona kwa kipindi hicho anampenda na Zai aliona kipindi hicho wanapendana. Wakafunga ndoa ile. Kwa hiyo ndoa mara nyingi tena hasa kwa mdogo kuolewa na mkubwa, hiyo inaga sio tatizo sana. Hiyo kwa sasa hivi pia nayo imekuwa mpaka kawaida kama ulivyozungumza toka mwanzo kwamba mkubwa naye pia mwanaume kwa mkubwa, mwanaume kwa mdogo, nayo pia imeenda kwa sawa. Lakini hiyo issue ilianza toka miaka hiyo. Miaka ya mitume na nini, ila kwa umri wa yule baba ni mtu ambaye angepata mtu wa umri wake na ingekuwa nzuri zaidi. Wangeenda sawa. Kwa sababu yeye ni mtu mzima, ingekuwa na busara. Na pia sasa baada ya kuachana na yale maneno pia ambao wanalopokeana, vile vitu ni vibaya sana. Mimi nimeishi na mwanamume ambaye niwachana naye miaka 16. Kwa ndani ya miaka 16 tumefanya mambo mengi, tumefanya vitu vingi, lakini sikuwahi kufanya interview kuulizwa kwamba mwanaume wako kipi, sikuwahi kutamka. Nilisema tu kwamba tumeenda kuachana, mwenzangu kwenye kuachana kama kuna baadhi ya vitu kama atakufanya dhuluma kwa sababu tumeanza kuchuma wote, ili unatamka, lakini wewe unasema eti kitu fulani alinifanya hiki, alinifanya hiki, alinifanya sio kafanya hiki, yaani haipendezi kwa sababu ile ni kufedheshana, kutoana utu. Kwa sababu mliishi kwa mapenzi, mkakaa kwa mapenzi, kama mna mambo mengine sasa hayo kuambizana pembeni ya familia, labda uite kikao, mzungumze, mwongee, jamani kutokana na halo nifanya mimi na yeye basi. Kwa hiyo ile itakuwa ni itakaa ndani ya familia, haitokaa kwenye public. Yaani ile wameachana kifedhea.
Fedhea.
Yule ni mwachano wa kifedhea, kufedheshana.
Dulla anaonekana kafurahi sana, kama ni mtu mwenye furaha hivi, yani muda wote.
Sijui, sijaweza kusema moyo wake yeye, lakini kiukweli
Tuko tunamuona kipindi kile alivyokuwa analalamika mnyonge, mpaka kina Oz na Wema walikuwa wanamchukua ujue. Wanazunguka nao wanasema huwa sijakajinyonga kikaa peke yake. Lakini baada ya hili jambo ndugu, siku hizi tunamuona na furahi, ana enjoy, ana post ma video nyumbani kwake kwenye group. Wewe uone?
mimi naona
Lakini sasa hivi Dulla ni mtu mwenye furaha.
ana furaha kila siku, Dulla ana furaha lakini
Yes, sasa hivi
hapana, kila siku ana furaha. Zo familia yetu sisi ilivyo, kila siku tuna furaha na amani. Mimi naweza nikapitia magumu lakini nikafurahi. Na Dulla ndivyo alivyo, anaweza akapitia magumu na akawa na furaha. Kwa hiyo tunapenda kufurahi. Ana furaha siku zote.
lakini si wa au mshauri hiki kitu mdogo wako Dulla Makabila, zile nyimbo anazokuwa anamwimbiaga Manara, ambazo watu tukikaa tukiangalia tunaona kabisa hii kamwimbia Manara, ingawa yeye mwenyewe anakuambia nimemwimbia mzungu. Zile uone kama zinaweza kumletea tatizo mdogo wako.
Sijajua sasa yeye ndo anasema kamwimbia mzungu. Mimi nikisema anamwimbia Manara nitakuwa nakosea. Yeye anasema amemwimbia mzungu. Labda kweli ana mzungu wake anamwimbia.
Lakini utasikia Manara nani akitaja mzungu pale atataja na Twiga wa Mbagala. Yaani ukiunganisha matukio hapo unajua kabisa watu walioimba ndo hawa. Na kwa nini wanakuta anatoa ngoma baada ya matukio ya upande wa pili.
Sasa
Ngoma zake kizuri zinaondoka.
zinaenda na ndo
Kama ya mwisho hii umeiona hii? Hii ya juzi kati. Hii wacha arudi.
nimesikia wacha rudi Swahilini.
Hadi jino na hii.
Dulla ana kitu kichwani mwake. Unajua kutokea jambo chapu na chapu kutunga kitu na nini na nini, kuna kitu. Ila ndo sanaa, unajua kila mtu na upande wake anajua afanye nini. Kwa mfano sisi tunachokifanya mpaka wanatukuta tuko kwenye Kombolela, tunafanya vizuri kutokana na mtunzi wetu anatunga nini. So tumekutana sasa. Mtunzi yuko vizuri, wachezaji wako vizuri, ndio maana Kombolela inakuwa tamu. Kwa hiyo Dulla anajitahidi kwenye utunzi wake na kufikisha ujumbe kwa watu. Kwa hiyo kwenye ufikishaji ndio hivyo, kila mtu ataona anaguswa. Ila maisha ya Manara na mtu mwingine yote ni maisha ya kila mtu ya kawaida.
Kwa mfano sisi tunachoigiza, mtu asije kusema eti wewe mbona umetuigizia sisi? Hiyo nyumba mzee Kala kweli hapo kwetu Tabata kuna sehemu iko hivyo hivyo. Hapana, sisi tumeelimisha jamii, umeguswa ni wewe. Unaona kama ni maisha yako umeguswa, sisi tumeelimisha kwamba watu wasifanye hivyo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa mtu kuguswa kwenye kitu ambacho mtu anafanya, lakini hamaanishi kwamba kamaanisha mtu.
Kwamba na mzungu wake
Ana mzungu wake mwenye special ndo anamuimbia.
Ha?
Ndio.
Kweli sio? Lakini anapokeaga simu ujue kutoka upande wa pili huku. Mara kwanza tunakumbuka ngoma alitoa, alitaka kupelekwa hadi polisi. Alifikishwa hadi polisi, unakumbuka?
Kipindi kile alifikishwa polisi. Nilikuwa na mimi polisi mwanzo mwisho.
Anavyoendelea kutoa ngoma, wewe kama dada unaona ni sawa? Au ufikiri labda kuna mambo tena kurudishwa polisi?
Yeah.
Maana Dulla unajua ashakupeleka hadi wewe polisi.
Nakumbuka kipindi hicho miaka hiyo.
Hivi ilikuwaje?
Yashapitaga.
Nyinyi ndugu wa damu.
Yashapita hayo.
Mdogo mtu. Kampeleka dada mtu.
Mambo yashapita miaka mingi sana tushamaliza.
Sema napenda the way unapokuwaga uko karibu na Dulla na unakuwa unapambana kwenye mambo ya Dulla, lakini wewe unakuwa umelishikia kidete kama cha kwako. Nakumbuka mtoto ambaye alimkataa Dulla, ambapo wewe ndio ulikuwa unang'ang'aniza kwamba bwana huyu mtoto wa kwetu, ndio sababu ambayo ikapelekea yeye kukupeleka polisi, ndio?
Nakumbuka ndio ni damu nzito. Yaani hamna sababu zaidi ya damu. Na ndugu kwenye kugombana, ndio maana ndugu akigombana shika jembe kwa limi. Kwa hiyo kawaida ndugu kugombana, hivi kawaida kuna familia ambazo wana matofauti makubwa tofauti na sisi, lakini labda kwa sababu wao watu hawafahamu, labda sisi watu wanatufahamu, lakini tuna upendo, kila kitu kimeisha, yani mambo yako sawa.
Damu nzito. Vipi ulimuona kwamba huyu shangazi huyu wa kwangu, hii damu yetu hii, yule mtoto ambaye Dulla alimkataa, au ilikuwaje mpaka ukang'ang'aniza kwamba Dulla huyu mtoto wa kwetu?
Yaani mambo yashapita na tushamalizaga, yako kifamilia zaidi. Na alikatazwa kuzungumza public ya. Vile tushamaliza.
Ah, sio watu wazima sisi.
Kwa dini tena.
Tunaelewa hapo kinachoendelea. Vipi lakini situation ya ndoa, maisha ya ndoa sasa hivi, ndoa hii hapa ambapo tunajua umetoka kule na ilikuwa ni matatizo. Maisha ya ndoa sasa hivi unaona
Yako poa, namshukuru Mungu na amani. Ni mume ambaye tunashirikiana kwenye mambo yangu, ananisupport. Ni mtu ambaye yaani hichi ambacho nilikiomba ndio nimechokipata. Kwa hiyo namuombea Mungu aendelee kuwepo, awe na afya njema, tuendelee kupendana kwa sababu unajua kwenye upendo ndio shetani nako anakupenda kuingilia hapo kati. Kwa hiyo nampenda mume wangu na na imani na yeye ana mapenzi na mimi, ndio maana tumefunga ndoa. Ni ndoa nzuri tofauti na ile ya kwanza. Namshukuru Mungu.
hivi Dasia, wewe una NIDA na passport ndugu yangu? Kama ikitokea safari ya Dubai hapa sijui Marekani nini tunaondoka.
Kama kawaida.
Passport hiyo.
Chapu haraka, chapu haraka, passport zenyewe siku hizi hizo. Dakika 0 tunapata mchawi hela yako.
Hivi hivi ni kweli Zaylissa vile alivyokuwa vile mzuri vile alikuwa hana NIDA kweli? Alikuwa hana passport kweli?
Hayo siyajui ndugu yangu.
Sasa alikuwa wifi yako bwana.
Sasa kwani mtu kwa unaweza kuwa upo mjini lakini vitu vingine baadhi kwa hujavifanya na ukavichukulia tu kawaida. Kwa mfano labda NIDA passport utachukua, siku yote nitafuatilia, yani ile kwamba nitafuatilia, niko busy nitafuatilia, mwisho wa siku unajikuta umesahau. Kwa hiyo ni jambo la kawaida.
Lakini watu kama walikuwa wanamchukulia mshamba Zaylissa baada ya kusikia zile tetesi kwamba alikuwa hana kitambulisho cha NIDA hata passport alikuwa.
Hamna bwana, sio ushamba. Watu tu fikiria kwao. Sio ushamba.
Wewe unavyo.
Mimi NIDA nifuatilia juzi kati tu hapa.
Hivi kweli mtoto wa kike kama unajiita mimi mtoto wa mjini lazima uwe na vitu gani? Yaani usikose vitu gani?
Mtoto wa mjini, kwa sababu unajua mimi mwenyewe pia sio mtoto wa mjini, kwa hiyo sielewi watu wa mjini. Kwa hiyo mimi mtoto wa kawaida sana.
Acha.
Mimi wa kawaida mno. Mno, yani mimi unikuti sijui wapi, sijui watu wanavuta shisha, sijawahi kuvuta shisha mdomoni mwangu. Haijawahi kuingia hapa mdomoni mwangu shisha.
Sio mtoto wa mjini mjini wewe.
Yaani mimi nipo si nikwambieje? Sema yani watu ambao wananijua hapa karibu na mimi wanaelewa, yani ni wa kawaida. Saa 3 na koroma, yani ukiona nimetoka issue maalum nimeitwa na anachagua. Hii inaenda, hii siendi, hii inalala hivyo. Kwa hiyo ndio maana mimi hata kujulikana kwangu hakunisumbui, kwa sababu ni mtu ambaye naweza kujimaintain na maintain hicho kitu kwamba hili ni Mungu amenibariki hichi kitu, kwa hiyo kawaida yani hichi kitu. Nisikichue kikanishtua sana karibisha tabia. Mimi ni mwanamke wa kawaida sana. Sana.
Sawa, Dasia, kwa kumalizia nataka tulizungumzie hili kidogo japokuwa kwa ufupi. Nilikuwa natamani kujua sana the way ulivyokuwa unajuana na marehemu Karina au Hawa kwa jina lingine. Najua ni mwigizaji mwenzenu, najua aliugua kwa muda mrefu.
Imechangisha misaada mpaka rais wetu Samia kafanya hilo jambo pia msaada, ambapo alikuwa anapata matibabu India, ndo mauti umemkuta kule. Wewe ulikuwa unajuana naye, labda kuna ukaribu ambao ulikuwa ushawahi kuigiza naye au ilikuwaje?
Sijawahi kuwa naye karibu hata siku moja, ila niliguswa na maumivu yake na ilikuwa inaniuma, lakini sijawahi kuwa naye karibu.
Ushawahi kuchanga labda katika the way vile mahitaji yalikuwa yanahitajika labda, au kwenda kumuona, kumtembelea wakati akiwa anaugua?
Sijawahi kwenda kumuona, ila niliwahi tu kuchanga. Ya, nilitoa kiasi na unaambiwa ukitoa kwenye Uislamu mkono huu mkono huu usijue. Kwa hiyo nilitoa siri yangu nilichojaliwa kwa kipindi hicho, lakini sikuwahi kwenda kumuona.
Mara kwanza wakati umeziona hizo taarifa za msiba huu, ulikuwa wapi au situation gani ulikuwa?
Niko tu nyumbani hapa nimekaa zangu. Nikaona kwenye mtandao, nikasema jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi
Unakuwa unajifunza kitu gani hasa unapokuwa unamuona labda mtu maarufu anakuwa umeondoka duniani, hasa ukiangalia na wewe pia ni mtu maarufu labda?
unajifunza kwamba Mungu anachukua yoyote. Mungu anachukua yoyote na kwa wakati wake. Ndio maana tunatakiwa tuwe na ratiba. Yaani unapanga ratiba yako kwamba uko duniani na unajulikana, watu wanakujua, watu wanakupenda, watu wanajisikia kukuona muda wote, lakini unataka upange na muda ambao wewe pia wa kumuomba Mungu na kumrudia na kuomba msamaha na kutaka msamaha wake na kumwabudu. Sababu Mungu ametuumba ili tumwabudu, ndio sababu kubwa. Lakini sisi tunakuja hapa duniani tunaigiza. Ila yeye katuumba tumwabudu. Kwa hiyo kuna muda unatakiwa upange kwamba muda huu natakiwa nimwabudu Mungu wangu, nikae na watoto zangu. Uwe na ratiba hiyo. Sababu sometimes unaweza kuwa busy muda wote, una muda na watoto, una muda wewe na Mungu wako. Basi wewe sanaa imekubeba kichwani, wewe ndio star star wewe watu. Katika maisha hivyo vitu havipo. Mtu mwenye akili timamu lazima awe na ratiba. Ndio maana nimekwambia mimi ni mtu wa kawaida, mimi naishi maisha ya kawaida, mimi si fake life. Kama nina moja nina moja, nina mbili nina mbili. Unikuti mimi nionekane nitoke sehemu, nikiingia sehemu ndo watu si wakaingia sijui nini kutuna tuna. Na maisha yangu nayajua mimi na watoto wangu tunaishi, tumekosa leo sawa, tumepata asante, tumejisikia kutoka tutokeni out wanangu hivyo. Natafuta muda pia na mimi sio mwanamke ambaye yani nimebanwa mpaka sina muda kukaa na wanangu.
Siwa, kitu ambacho umependa kwenye harusi ya Jux ni nini? Kwa ambavyo tunavyoona mitandaoni vitu vinavyoendelea.
Nipenda Watanzania walivyotoka hapa kwenda kule. Walivyomuonyesha support, hakuwa peke yake. Kina Diamond si nani, Willy Paul, yani hizo wewe walivyo, yani nimependa. Yani sijapenda walivovaa ile rangi ya pinki. Yani nilikuwa natamani wavae kitu ambacho kinatuwakilisha sisi Tanzania yetu.
Madam Rita alisema labda ingependeza Watanzania ile siku pale, ingawa ni Nigerian culture, lakini kama tungetupia mavazi ya Kimasai hivi.
Yani wangepata kitu chetu sisi wenyewe, lakini wamependeza. Yani kupendeza, wamependeza sana.
Lakini watu wamesema mambo ya pinki, watoto wa kiume kama haijakaa poa.
Ndio rangi labda wameiona ambayo kwao wameichagua na wameipenda. Sasa unajua rangi kila mtu na rangi yake, labda wamekaa pamoja, kila mtu labda wengi wametaja rangi ile, kwa hiyo wakajikuta bora wavae rangi hiyo. Lakini kupendeza wamependeza, na nimependa walivyomsupport mwenzao, yani amejisikia raha. Unajua unapofanya kitu kiona watu wanasupport, wewe mwenyewe uliofanya unajisikia raha. Umeona, mimi pia nimependa, ni japo sikuwepo kule, nipo Tanzania, lakini yani nimejisikia raha kuona wale tu wako kule na watu wameenda na nini, wasanii na nini, yani nimeona raha.
Unatamani kumuona Dulla Makabila kama vile siku moja harusi yake kama
Aoe.
wewe wapi? Hapa hapa Tanzania au nchi za nje?
Apate Tanzania, apate nje ya Tanzania, apate Mpogolo, apate Masai, yoyote tu mradi anaona yeye anaelewana naye na anampa furaha, aolewe naye. Unajua tunaolewa kwa ajili ya furaha. Mambo ya kuolewa kwa ajili ya vitu ndio hayo mbele anakwenda kwa eka eka. Utoboe siku mbili tatu umerudi. Unavumilia we, unaona una pretend we, unaona yani ni kwa sababu ya kitu. Olewa na mtu anayekupa furaha. Ukiona mtu anayekupa furaha, anakupa amani na upendo, pesa, sijui nini, Mungu analeta. Yaani Mungu anakaga sehemu ambayo kuna upendo. Wewe unaona mbona wanapendana, ngoja niwabariki. Mungu analeta hela zote, kila kitu analeta Mungu. Baada ya kuona nyinyi wawili mnapendana, mna upendo, hamna unafiki. Msiweke unafiki. Yaani ukiweka unafiki Mungu hapo haleti baraka zake, lakini ikitokea mmeleta upendo wa kweli, kila mtu anapenda mwenzake kweli, kila kitu kinakuja. Yaani mnashangaa tu kinakuja, mnachokipanga kinakuwa hivyo kwa sababu ya upendo wenu nyinyi wawili.
Unahisi kama ile sherehe ya Jux ingefanyikia Tanzania, ni wa Nigeria ndio wamekuja hapa Tanzania, ni moja I mean post ya Esma Platnumz anasema ingekuwa Bongo hapa ingekuwa ni dharau tu, watu kuvimbiana minyaro tu, watu wananyaliana, lakini kule Nigeria kama watu wote wamekuwa na vibe hivi. Wewe ina relate kweli?
Sijui, lakini mimi nimependa kule Nigeria ilivyokuwa, yani nimeipenda si kwa nini.
Kwamba Bongo ni mambo ya kuvimbiana sana, mnavimbiana sana.
Sijawahi unajua ukimwangalia mwenzako ndo unamuona kama anavimba. Sijui mimi niko busy na mambo yangu, simwangaliagi mtu. Kwa hiyo hapo sijajua kwenye swala la kuvimba. Kwa hiyo ila ukiwa kumtizama ndo unamjua kama huyu anavimba. Kwa hiyo mimi niko busy na mambo yangu nafikiri hapo. Kwa hiyo kumwangalia huyu ananivimbia na mpaka umtizame pia mtu.
Bwana, sio mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Cha kumaliza kwa mashabiki zako wa Kombolela ambao wanafuatilia pia Amina Vikoba. Hivi Amina Vikoba, wewe uko na vikoba vingi eh?
Amina Vikoba ni movie yangu ya kwanza kuproduce mimi mwenyewe. Inaitwa Amina Vikoba na ndo ndoto zangu. Ndoto zangu kuproduce movie zangu, kuwa na vipindi vyangu na kila kitu. Kila siku naongea hilo jambo, lakini kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo na imani muda sio mrefu nahisi naenda kufanikiwa kwa sababu kwenye mambo yangu aliniuliza unafikiria kufanya nini, naona kama yuko speed, ana speed huyo baba.
Sawa, sio tunatamani urudi na kuimba pia. Tunakumbuka ngoma zako sio? Tunazimisi mashabiki zako.
Iliyo kuimba kama unachimba sana.
Kwani hujatoa ngoma ndugu yangu?
Ngoma nimetoa basi, mume wangu ananiambia uniimbie basi jamani. Kaeka, yani kuimba jamani.
Hebu nikumbushe ile verse uko naimbaje vile?
Bwana kuimba kuna mambo mengi sana.
Kumbushe bwana ile verse. Unajua ilitoa ina viewers unajua hivi.
Bwana ila kuimba kuna kuchosha.
Hivi ilikuwaje pale ukaingia studio ukaanza kuimba, ulikuwa unaamini kabisa unataka kutoboa au?
Flora Mvungi huyo. Flora Mvungi ananiamini mimi bwana msanii Kilaka ndo shoga yangu twende.
Nyie leo hamjalala hapa eh?
Sumaya alikuwa anaumwa usiku kucha. Degedege lilimpanda. Ndo tunatoka sasa hivi hospitalini. Vipi?
Wewe unajielezea nini? Unajielezea kwa wanga? Yaani wanga anataka wajue walipoishia wapi ili waendeleze uchawi wao.